Wanaume silent, wacha niwaite silent killer. Hawa wanaume, ule bwana yako wewe, huyo bwana yako huyo mwenye aongeangi sana, si uko na huyo mwanaume tu amenyamazanga tu, kazi yake ni kuangalia akiwa kwa nyumba. Hawananga mabeshte by the way. Hawa wanaume hawananga mabeshte wengi, so unaweza kuwa uko na huyo mwanaume kwa nyumba, hata wiki inaweza isha kabla usikie ngongongo amebishiwa ati nataka bwana yako. Hawananga mabeshte. Yeye kazi yake akiwa kwa nyumba ni kuangalia tu maskati unapitisha aje kwa nyumba, unapitisha maskati hivi, unapitisha hivi, aongeangi, unapitisha hivi. Wakati maybe ule wakati mumekosana, hata pia aongei mingi. Wewe kwanza, wanapenda kutongoza wanawake wanaongeanga sana. Au, kwanza ukienda kwa DM sasa unakuta hao wanaume wenye kama wewe unajua wewe ni perepere kama Mwikalisha, ukiangalia wanaume wengi wenye Mungu nipe mwenye anaongea raundi hii. Hao wanaume kama wewe unajua unaongea sana, unatongozangwa na hao wanaume huwa wamenyamaza mpaka unashindwa huyu jamaa alikutongoza aje, sababu aongeangi. Sasa hawa wanaume wanakuanga vichwa mbaya. Hawa wanaume ni wabaya visirani ile ujaiona. Why? Huyu jamaa hautawahi sikia nakwambia pole, lakini kiaction wao uact. Huyu jamaa kama juu umeumbwa alikuleta kwa hiyo nyumba jue ni piripiri, at least kukiwa wakati yako kwa nyumba watu wanajua tu kuna mtu, jue unyamazangi ni piririri. Wacha ile siku mtakosana sasa. Ukikosana na huu jamaa kwa nyumba, jue unaongea mingi, yeye aongeangi. Ile kitu unasikianga ni kofi pa. Hao wanaume hufanya tu kuact. Unasikianga yani unasikianga tu kofi pa. Aongeangi, kofi amekunyamazisha pa hivyo. Hautawahi sikia sana sana ati mnarushiana mdomo. Ye hufanya kunyamaza, kuangalia tu mkiwa kwa nyumba unapitisha mapupu hivi, unapitisha mapupu hivi. Ye ukuwa hivyo. Na ni ngumu sana kuomba msamaha, lakini anajua amekukosea. Ye hufanya kuact, anajua amekukosea. Hata utakuja kusikia siku moja nakwambia, huu sidhani sijuangi huwa nakukosea, najuanga huwa nakukosea. Sasa hao wanaume wanakuanga very dangerous people. Wow, kwanza mimi wacha tu mimi niongee kimimi. Mimi naongeanga sana na napatananga na hao wanaume huwa silent. Na that's why mi niliamua kukaa peke yangu, sababu mi ni piripiri, alafu nakuja napatana na hao wenye wanaongea sana. So juu mimi naongea sana, ninaishi kushinda nikichapwa. Nashinda nikichapwa guys, acheni tu nikae peke yangu. Juu unapatana na hao watu hawaongei sana, lakini action my friend, utaekelewa kofi ujikute uko ICU. Eh? Mpaka unashindwa mkienda kukesi, maybe umempelekea wazazi wako, huyu jamaa umempelekea wazazi wako, wanashindwa hii maneno yote unaongea, unaongelea nani? So ile kesi inarudi na kuangukia, sababu mwenye unaenda kushtaki yeye ako innocent, ako very innocent. Hata watu unaongelea nani? Yeye ametulia tu. Kwanza atakuwa anaambiwa usu unafanya, anakubali tu. Usu unafanya, anakubali tu. Ako pale tu kama kijinga. Nakwambia hiyo kesi unaenda una kesi peke yako, ulikuwa unapeleka mashtaka, inarudi na kuangukia. Kama mimi napeleka naenda na kuletea kesi na kuambia bwanangu amenifanya hivi, bwanangu amenifanya hivi. Manze utaniangalia uniambie wewe ndiye mbaya. Sababu hawa wanaume they don't talk, wako tu. Nakwambia unashindangwa huyu mtu.